Rais, karibu sana. Mbele yako hapa tunao wanachama wapya wa tawi letu la Durban Afrika Kusini, wako tayari kukusikiliza. Karibu sana.
Nianze kwa kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Assalamu alaikum, habari za Durban? Naamini mko salama kabisa. Ni kama Ali alivyonitambulisha, naitwa Injinia Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans. Ninayo furaha kubwa sana kuzungumza nanyi nikiwa hapo Durban na timu nzima ikiongozwa na watendaji wetu wa klabu ya Young Africans. Kiuhakika klabu ya Young Africans kwa niaba ya viongozi na kamati ya utendaji tunafarijika sana tunapoona wanachama wetu wanaiunga mkono timu yao. Hiki ambacho mnachokifanya cha kuwa wanachama hai kwa ajili ya maendeleo ya timu yenu ni kuunga mkono maendeleo ambayo yanaendelea kwenye klabu yetu, na sisi kama viongozi tunafarijika sana tunapoona ushiriki wenu katika kila hatua ya maendeleo ya klabu yetu. Tujipongeze wote kwa kujipigia makofi tafadhali. Eneo la pili ambalo ni muhimu pia kwetu sisi kama viongozi ni kuhakikisha dhamana ambayo mmetupa ya kuiongoza na kuiendesha klabu hii tunaitendea haki, na nyie ni mashahidi tosha jitihada kiasi gani zinafanyika kwa ajili ya kuifanya klabu yetu kuwa bora. Kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, klabu yetu inazidi kuwa bora. Ukitazama klabu yetu miaka michache iliyopita na sasa, kuna tofauti kubwa sana, na nyie kama wanachama hai mnaenda kuingia kwa sehemu ya kuifanya klabu hii kuwa na maendeleo ambayo ni stable, maendeleo endelevu, kwa kuwa wanachama hai na kulipa ada, na sio tu kulipa ada, kuwa karibu na timu yenu. Najua leo majukumu yako mengi sana, especially nyie ambao mnaishi nje ya taifa letu la Tanzania, lakini mmeacha kila kitu kwa ajili ya kuja kushiriki kwenye kuijenga klabu yenu. Sisi tunawapongeza sana, na sisi kama viongozi tutaendelea kufanya yaliyokuwa mema na bora zaidi kwa ajili ya klabu yetu ili iendelee kufanya vizuri siku za usoni. Kwa sasa klabu inaendelea vizuri na nyinyi ni mashahidi tosha, na kuendelea huko tunapata support kubwa kutoka kwenu wanachama. Kwa mimi nawapongeza sana na niwahakikishia kwamba klabu yenu itaendelea kuwa bora zaidi na zaidi. Tumefanya usajili msimu huu, mmeuona usajili. Kwa bahati nzuri, mechi ya kwanza toka tumeanza kujiandaa kwenye msimu huu imechezwa hapa South Africa kupitia vyombo vya habari, na wako watu walisafiri wamekuja kuiona timu yao. Naweza kusema ni bora kuliko msimu uliopita. Kocha ananiambia, President, katika yote unayofanya nashukuru sana hiki ambacho unachokifanya cha kuleta wachezaji wenye ubora, lakini nikwambie ninapata changamoto kubwa kama mwalimu kuwa na wachezaji wengi wenye ubora mzuri, na hiyo changamoto kwa kweli inaniumiza kichwa. Coach, shukuru Mungu, manake huko tulikotoka tulikuwa tuna changamoto ya kuwa na wachezaji ambao hawakuwa bora sana. Kwa hiyo wewe upo kwenye neema kubwa ya kuwa na wachezaji waliokuwa bora, na kocha pia ameahidi kufanya mambo mazuri kwa sababu anacho kikosi kizuri, kikosi ambacho kinaweza kumpa matokeo katika mazingira yoyote. Kilichobaki sisi kama wanachama na mashabiki kuwa wanachama hai, kuiunga mkono timu yetu kama hicho ambacho mnakifanya, na watu wa Durban mtakuwa ni mfano wa kuigwa kwenye mikoa na miji mingine mikubwa nje ya Tanzania. Hiki mnachokifanya ni kitu cha kupongezwa na kitu cha kuigwa, na sisi kama uongozi tunawapongeza sana. Mwisho, tuendelee kuiombea timu yetu. Tunaelekea kwenye msimu ambao ni msimu utakaokuwa mgumu kama misimu mingine, lakini pia utakuwa msimu ambao sisi kama Young Africans tunataka tuvuke malengo yetu ya mwaka jana. Wote mnatambua mwaka jana Mungu alitupa baraka ya kuwa mabingwa wa NBC, Mungu akatupa baraka ya kuwa mabingwa wa CRDB Federation Cup, lakini pia Mungu alitupa baraka baada ya miaka 25 kuingia hatua ya makundi ya CAF Champions League. Mwaka huu tunataka tuende zaidi ya hapo, tuweze kurudisha ngao ya jamii, tuweze kurudisha tu maintain ubingwa wetu wa ligi kuu, lakini pia tuweze ku maintain ubingwa wetu wa Federation Cup.
Lakini zaidi sasa tuvuke kutoka kwenye malengo ya kuwa kuingia kwenye hatua ya makundi ambayo tuliweka mwaka jana na ambayo mwaka jana tulipitiliza mpaka kufika hatua ya robo fainali. Basi mwaka huu twende zaidi ya hapo insha Allah kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Niwashukuru sana na niwapongeze sana viongozi wa tawi la Young Africans Durban hapa South Africa, na niwahakikishie ushirikiano wakati wote mtakapokuwa mnahitaji chochote katika klabu yenu. Tunaye mkurugenzi wa wanachama ambaye yuko karibu nanyi hapo, Ibrahim Samuel, lakini pia tunayo idara ya habari ambayo iko imara sana kupitia chini ya Ali Kamwe na watendaji wote ambao wanaweza kuwasaidia katika mahitaji yenu kama tawi la Yanga hapo Durban. Niwatakie kila la heri na niwaalike siku ya tarehe 28 Bloemfontein katika mchezo wetu dhidi ya Kaizer Chiefs, mje mfurahie ubora wa timu yenu. Asanteni sana.